الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni Ijumaa ya mwanzo kabisa katika mwezi huu tulionao wa Rabiul Awwal, na ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu tulionao wa kalenda hii ya secular. Katika khutba ya leo, ndugu zangu Waislamu, unwani yake inasema man humul ladhina dhaqu ta'ma al-iman, ni kina nani hao ambao wameonja ladha na utamu wa imani? Ni kina nani? Bila shaka jawabu ya haya yanapatikana katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwanza, kabla hatujaifikia jawabu ya kina nani hao ambao wameonja utamu na ladha ya imani, tusikilize aya hii ambayo nimeisoma hivi punde iliyoko katika suratu Al-Bayyinah. Allah azza wa jalla anasema, innal ladhina amanu, hakika ya wale watu ambao walioamini kwa nyoyo zao, waamilu salihat, kisha wakafanya matendo yaliyo mazuri kwa viwiliwili vyao. Allah azza wa jalla anasema ulaika hum khairul bariya, hawa hawana jambo jingine na sifa nyingine, bali watabakia kuwa ni khairu khalqillah. Hawa ndiyo viumbe bora katika ulimwengu huu. Wataka kujua kiumbe bora anayekanyaga ardhi ya Allah ni yule ambaye aliyemwamini Allah azza wa jalla, kisha akawa ni mwenye kufanya matendo yaliyo mazuri. Ndio Allah akasema jazauhum inda rabbihim, malipo yao siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar, ni mabustani ambayo yanapita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Si hayo tu, Allah anasema radhiyallahu anhum, wataingia katika janna hali ya kuwa Allah azza wa jalla yuko radhi nao, waradhu anhu, na wao wameridhia kila ambacho Allah azza wa jalla atakuwa amewapa katika neema za peponi huko. Dhalika liman khashiya rabba, haya yote hapana atakayeyapata na kuyakuta isipokuwa yule ambaye anayemuogopa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb.
Enyi ndugu zangu wa Islam, Allah azza wa jalla amejaalia aljaza, malipo kwa kila yule mtu aliyeamini na akatenda matendo yaliyo mazuri. Amewaahidi nini? Amewaandalia nini? Basatina tajri min tahtiha al-anhar, mabustani na majumba makubwa makubwa ya ghorofa ya peponi, chini yake ni starehe, kunapita mito ambayo ni ya kufurahisha macho yao. Waridwanullahi, na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala anhum, yani wao wako katika kustarehe, wameingizwa katika janna, lakini subhanallah wamepata kitu kikubwa zaidi ya hiyo janna, nao ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na upeo wa mu'min katika ulimwengu huu, ndugu zangu wa Islam, ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukishapata radhi ya Allah, basi umepata yote yale unayoyahitaji kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu wa Islam, waridha al-abd, na kuridhia kwa mja ni kupi ndugu zangu wa Islam? Yakunu bil istislami, inakuwa ni kwa kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal inqiyadi tammaini lillah, na vile vile kwa kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala kuliko timia. Watafuta yule mtu ambaye ameridhia Allah subhanahu wa ta'ala, ametosheka na Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye ananyenyekea kwa Allah na akawa ni mwenye kufuata amri za Allah azza wa jalla kiukamilifu. Wa akhdhu hukmu Allahi bilfarhi wassururi, na kuchukua hukmu ya Allah kwa furaha na raha. Huyo ndiye aliyemridhia Allah azza wa jalla. Tusikilize hadithi ambayo itakuwa ni jawabu ya unwani yetu tuliyosema, man humul ladhina dhaqu ta'ma al-iman, ni kina nani wale ambao walioonja ladha na utamu wa imani? Ni kina nani hao? Hadithi imepokewa na alimamu Muslim pamoja na alimamu Tirmidhi rahimahullah kutoka kwa sahaba mtukufu Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ammu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anasema huyu Al-Abbas annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Al-Abbas ammi yake Mtume mwenyewe amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul dhaqa ta'ma al-iman, ameonja ladha na utamu wa imani. Nani huyo? Man radhiya billahi rabba, yule ambaye ameridhika na kutosheka ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola wake mlezi. Allahu akbar. Kila ambaye ameridhika na Allah, ametosheka na Allah kuwa Allah ndiye Mola wake, basi huyo ameonja ladha ya imani. Wa bil islami dinan, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ameonja ladha na utamu wa iman yule aliyeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini. Bali sio wewe kuridhia tu, bali Uislamu ni dini ambayo Allah azza wa jalla mwenyewe ameiridhia. Hamwamini hilo? Sikilizeni aya hii. Ni pale Allah aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema zangu juu yenu, wa raditu lakumul islama dina, na mimi Mola wenu nimeridhia kwamba Uislamu ndiyo iwe dini yenu. Allahu akbar. Tumshukuru Allah kwa neema ya kutufanya sisi leo kuwa ni Waislamu. Tuko katika dini ambayo tumeiridhia na dini ambayo Allah azza wa jalla ameiridhia. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyan wa rasula. Ameonja utamu na ladha ya imani yule mtu ambaye ameridhia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye ni nabii na tena ni mtume aliyetumilizwa kwa umma huu wa leo. Enyi ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo matatu lau wewe utayabeba katika nafsi yako na kuyatekeleza, Basi jua ya kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao wameonja ladha na utamu wa imani. Imani ina ladha, ndugu zangu wa Islam, lakini kwa kina nani? Kwa wale watu ambao wana imani kamili katika nyoyo zao. Ayuha almu'minuna ibadallah, innal khaira kullahu fi ridha, khairi zote zilizoko katika ulimwengu huu ndugu zangu wa Islam ziko katika kuridhia. Kuridhia nini? Aridha billah, kwanza kabisa ni kumridhia Allah azza wa jalla. Waridha biqada'i llah, na kuridhia mapitisho ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyapitisha sisi juu yetu. Tatu, waridha birasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa bima jaa bih, na kumridhia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa yale yote aliyokuja nayo, pasina sisi kuongeza wala yale ambao tunaotaka sisi kuyaweka. Enyi ndugu zangu wa Islam, waridha billahi rabba, na kuridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni Mola wetu, tena Mola mlezi. Maana yake ni nini? Wanasema wanachuoni, maana yake ibadatullahi wahdah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kumshirikisha. Wa rafdhu ibadatu ghairihi, na kukataa ibada zote ambazo si za Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndiko kuridhia, kumridhia Allah azza wa jalla. Bali wanachuoni wakenda mbali wakasema kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala ni kukinai kuwa Allah azza wa jalla huwa khaliquna wa raziquna, kwamba yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye anayetushushia na kutuletea riziki, na yeye ndiye mudabbirul amr, anayepeleka mambo yetu. Mambo yako huyapeleki wewe, bali yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyopangia katika qadar ambayo sisi tunaiamini, bali yeye ndiye anayetengeza mambo yetu. Ndugu zangu Waislam, kidogo twende mbali. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, faman yakfur bitaghuti, yoyote yule ambaye atakayekanusha na kukataa vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wa yu'min billah, kisha akamwamini Allah azza wa jalla, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyo ameshikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo madhubuti, la nfisama laha, hiyo kamba haikatiki. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala samiun, ni mwenye kusikia, na kusikia kwake hakufanani na wewe unavyosikia, bali yeye Allah ana uwezo wa kuwasikiliza waja wake wote kwa wakati mmoja, takriban bilioni 8 na kitu ya ulimwengu mzima anawasikiliza kwa wakati mmoja. Wewe watakujia watu wawili, kila mmoja akawa anaongea, Sheikh Qasim hivi, Sheikh Yakubu hivi, unaambia hebu ngojeni jamani, taka mmoja kwanza azungumze. Lakini Allah sote anatusikiliza, kila mmoja akiomba lake Allah anamsikiza. Wallahu samiun, yeye ni mwenye kusikia, tena alimun, na yeye ni mjuzi, anawajua waja wake vizuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tujue mengi. Nini maana ya taghut? Nini maana ya taghut? At-taghut maana yake ni sheitan. Wale wanaomfuata sheitan wanamfuata taghut, huyo ndio baba lao sheitan. Pili, man ubida min duni llahi wa huwa radhin, ni yule anayeabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye akawa yuko radhi. Au yule aliyedai kwamba jamani ye niabuduni mimi, yani akajitangaza kwamba yeye aabudiwe. Kwa mukhtasari ni hayo, lakini ili tupate kuelewa, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Musa alayhi salam na nani? Na nduguye, ndugu yake Harun, kwenda kwa nani? Kwa Firaun. Waliambiwa nini?
Idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni kwa Firaun, hakika yeye amekithiri sasa kupita mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa ukafiri wake, uadui wake na dhulma alizokuwa anawafanyia wana wa Israeli. Nendeni mukamfanyie da'wa. Huyu ni yule ambaye Allah anatuambia fahashara fanada, aliwakusanya watu Firaun, kisha fanada, akawaita na kuwatangazia, akawaambia nini? Ana rabbukumul a'la, at-taghut, mimi ndiye Mola wenu niliye juu. Kisha wakati mwingine akawageukia akawaambia ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sifahamu kwenu nyinyi kama muna mola mwingine asiyekuwa mimi. Huyu ni taghut. Bali taghut ni kila anayeita watu katika mambo machafu, ni kila ambaye anayefanya jambo chafu linalokwenda kinyume na maadili. Tumeona katika mitandao mambo ya kusikitisha leo. Heri mnyama ana imani na mwanadamu, lakini binadamu unakwenda kumbaka mtoto wa kiume, tena si mmoja, si wawili, si watatu. Jana tunaangalia katika YouTube, masikitiko makubwa kabisa. Inahitajia kufanyiwa kazi. Hawa wabakaji wanaposhikwa, ndugu zangu Waislam, waingizwe ndani, wala wasipawe bail wala nini, kwa sababu wamefanya mambo makubwa kabisa katika ulimwengu huu. Nini maana ya urwatul wuthqa? Urwatul wuthqa almuradu bihi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ndiyo maana yake. Man kafara bitaghuti wa abada Allah la sharika lah, yoyote atakayekataa vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah azza wa jalla, kisha akamwabudu Allah peke yake, la sharika lah, faqad tamassaka bila ilaha illa Allah tamassakan sahihan, huyo ameshikamana na la ilaha illa Allah mshikamano wa kweli. Na ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mitume tangu huko nyuma. Katika aya iliyoko katika suratu Nahl, Allah anatuambia walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, tumetumiliza katika kila umma mjumbe. Mjumbe huyu anafanya kazi gani? Anawalingania watu akiwaambia ani'budu llaha wajtanibu at-taghut, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mujiepushe na ibada zote ambazo Allah hakuzitaka, miongoni mwao ibada za mashaitani, miongoni mwao ibada za mizimu, miongoni mwao ibada za kuabudu makaburi. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, miftahul janna, ndugu zangu wa Islam. Na ndiyo sababu Allah anatuambia faminhum man hada Allah, wako miongoni walipoambiwa ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, muabuduni Allah, hamuna mola mwingine asiyekuwa yeye. Faminhum man hada Allah, wako ambao Allah aliwaongoza. Wa minhum man haqqat alayhi dhalala, na wako ambao Allah aliwathubutukia upotofu. Na ikiwa huamini, tembea katika ulimwengu huu kama Allah alivyosema, fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu almukaththibin, tembeeni katika ardhi mutazame namna gani ulikuwa mwisho wa wale watu waliokuwa wakikadhibisha. Enyi ndugu zangu Islam, kujisalimisha kwa Allah ndiyo kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sababu mara 17 katika swala zetu tunamwambia Allah azza wa jalla, kwa sababu tumemridhia, iyyaka na'budu, peke yako wewe tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, tunakuabudu wewe tu Allah, hakuna kitu chengine chochote, na msaada wetu tunaotaka kwako.
Na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia moja wa sahaba wake, idha sta'anta, ukitaka msaada, fasta'in billah, taka msaada kwa Allah. Wakati mwingine alisikika Mtume akisema, ihris ala ma yanfa'uk, kimbilia, fanya pupa juu ya kila jambo ambalo litakunufaisha wewe hapa duniani na kesho akhera. Katika kukimbilia jambo lako, biashara, kazi, ibada, anakwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wasta'in billah, taka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'jiz, wala usiwe mvivu ukarudi nyuma. Lakini katika lile unalolitaka huenda ukapata kinyume na hilo, ufanye nini? Mtume anasema la taqul law, usiseme law, anni fa'altu kana kadha wa kadha, sikupata hili, afadhali ningelifanya hivi ingelikuwa vile, kama ningefanya vile ingelikuwa hivi. Usiseme hivyo ukikosa lile unalolitaka. Useme nini? Qaddara Allahu wama shaa faal, amenikadiria Allah hili na amefanya lile analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislam, kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiyo Mola wetu, maana yake ja'alahu waliyan wa nasira, kwa sababu huku nyuma tunaona wakafa billahi waliyan wakafa billahi nasira. Allah anatosha kuwa ndiye mlinzi wetu na Allah anatosha kuwa msaidizi na mtetezi wetu. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia wale Makuraish makafiri, qul aghaira Allahi attakhidhu waliyan, je, nimfanye kiumbe chengine kuwa ndio mlinzi wangu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Je, mwataka mimi niabudu vitu vingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwani Allah yeye ni fatiri samawati wal ardh, yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Wa huwa yut'imu wala yut'amu, na yeye hulisha wala halishwi Mola wetu subhanallah. Kul inni, waambie, umirtu an akuna awwala man aslama wala takunanna minal mushrikin, nimeamrishwa niwe miongoni wa kwanza kabisa katika kuwa Muislamu, na mimi nimekatazwa nisiwe miongoni mwa washirikina. Ayuha almu'minuna ibadallah, na kumridhia Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kupi? Kamalul inqiyad, wanasema wanachuoni, ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa ukamilifu, wataslimu lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, na kunyenyekea mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa unyenyekevu. Ikifikia daraja hiyo, fala yatalaqa almuslimu, basi asipokee muislamu yoyote alhuda, uongofu, illa min kalamihi, isipokuwa kwa maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si tumemridhia Mtume? Basi hakuna yoyote atakayepita mbele ya Mtume atuambie jambo ni la uongofu tukalisikiliza. Tunamsikiliza nani? Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala yatahakamu illa Allah, mwenye kumridhia Mtume hahukumu wala kutoa hukumu yoyote isipokuwa kwa hukumu aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Fa inna ahsana alhadithi kitabullah, kwa sababu maneno yaliyo mazuri, maneno ambayo ni ya kunyooka ni kitabu cha Allah, Alquranul Karim. Quranul Karim la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, ni kitabu ambacho hakiwezi kuingia dosari mbele yake wala nyuma yake. Kwa nini? Tanzilun, ni kitabu kilichotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni hakimun, mwenye hikima, na tena hamidun, na yeye ni mwenye kusifiwa. Wa khairal hadi, na uongofu ulio bora ndugu zangu wa Islam, hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni uongofu unaotoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, Na jambo ambalo ni baya sana kwa Waislamu ni kule kuzua. Kwa hivyo unapomridhia Mtume alayhi salatu wassalam ushikamane na haya. Ndiyo Allah akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala wa rabbik, na apa kwa Mola wako ewe Muhammad, la yu'minun, hawa wafuasi wako hawawezi kuwa na imani kamili, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad kuwa ndiye hakimu juu ya yale ambayo munayo ikhtalifiana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha hawa waumini wasikute uzito, wasione uzito katika nafsi zao, mimma qadaita, kwa yale wewe Muhammad utakayo ya hukumu, wayusallimu taslima, na vile vile wanyenyekee kwa unyenyekevu kabisa. Bali kumridhia Mtume alayhi salatu wassalam ni kupi? Ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innama kana qaulul mu'minin, haiwi kauli ya waumini, idha du'u ila Allahi wa rasulihi, pindi wanapoitwa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, liyahkuma bainahum, ili wapate kuhukumu baina yao, ay yaqulu sami'na wa ata'na. Waumini wa kweli wanapopata hukmu ya Allah na hukmu ya mtume husema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Kinyume na Mayahudi, kinyume na Mayahudi, wa ulaika humul muflihun. Bali hatari ikaja, waman yushaqiqi rasula, yoyote atakaye muasi mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza kule kule alikolekea, wanuslihi jahannam, na makazi yake ni katika moto wa jahannam, waliyadhu billah, wasaat masira, na ni pahali pabaya mno mtu kuregelea. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu Islam, wa amma ridha bidinillah, amma kuridhia dini ya Allah ni kuridhia maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika dini hii, wa ahkamihi, na hukumu zake. Waman radhiya bilislami dinan, na yoyote atakayeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini yake baada ya kuziacha dini zote zilizotapakaa katika ulimwengu huu, dhaqa ta'ma al-iman, basi huyo ameonja tamu ya iman. Kwa nini? Allah anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini inayokubalika mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, na yoyote atakayechagua na kutaka dini isiyokuwa ya Kiislam, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa kwake. Dini yoyote nyingine haitokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, bali huyo aliyechagua dini isiyokuwa ya Kiislam yuko katika hasara. Nimalizie khutba hii na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Hili linafurahisha zaidi. Vipi? Mtume asema, man qala raditu billahi rabba, nimeridhia kwamba Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa bilislami dinan, na nikaridhia na nikatosheka kwamba Uislamu ndiyo dini yangu, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyan wa rasula, na nikaridhia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na ni nabii wake. Mtume anasema wajabat lahu aljanna, huyo ataingia peponi. Kwa hivyo masaan wa sabahan, asubuhi na jioni, kariri maneno haya, raditu billahi rabba, raditu billahi rabba, wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Utakuwa miongoni mwa wale aliosema dhaqa ta'mul imani man radhiya billahi rabba Wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallama rasula. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak ya Mannan ya Mannan ya badi'a as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith fala takilna ila anfusina tarfata ayn waslih lana sha'nana kullahu. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan.